Okay, karibu tena kwenye channel yetu ya Three Confirmation. Leo tutaenda kuangalia namna ya kutrade NAS100 kwa kutumia confirmation tatu kama channel yetu inavyosema Three Confirmation. Jambo la kwanza unatakiwa kuidentify trend ya soko. Ukiangalia hapa nikichora trend au nikichora channel kwenye NAS100 na US30 trend unaichukulia kama zone, trending zone. Kwa hiyo unajua kabisa kuwa hii ina trend kwenye zone hii, yani inashuka, inapanda, inashuka, inapanda. Okay. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa, tutasell kama tuta reject kwenye hii zone ya trend, na tutabuy kama tuta break na kufunga nje ya hii structure. Kwa kwenye 1 hour time frame. Kwa hiyo tunatafuta confirmation zetu tatu ili tuweze kupata trade kwenye NAS100. Ya, kabla tujaendelea, kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu, like na comment hapo chini kama una swali uliza, ili tuweze kuendelea kufanya maboresho zaidi na zaidi. Kumbuka hii channel ina provide elimu bure kabisa kuhusiana na kutrade ili kufanya wewe kuwa mwenye faida na kuzingatia miiko mizuri wakati wa kufanya trade. Three confirmation ni strategy nzuri sana kwa kutrade kwa sababu unahitaji confirmation angalau tatu au zaidi kuplace trade. Okay. Kwa hiyo tuone kama tutapata big rejection hapo. Okay. Tume break hii structure. Tume break hii structure, ila pia tumefunga nje ya structure. Ukiangalia sehemu kama hii, tuli break structure lakini tulifunga ndani ya structure. Ukija ukiangalia tena sehemu kama hii, tuli break hii structure lakini tulifunga ndani ya structure. Kwa hiyo ilikuwa sio confirmation, lakini hii tume break nje ya structure na tumefunga nje ya structure. Okay. Tunategemea kupata rejection ya hii structure ili tuingie sokoni. Ja tumark hapa break of trend. Break of trend ndo confirmation namba 1. Kimark namna hiyo wakati wa kufanya analysis itakusaidia kutambua kwa hizi confirmation kweli zimefika tatu. Okay. Mategemeo yangu ni kwamba tuje tu reject at least mazingira haya. Okay, at least mazingira haya. Okay. Tarudi kwenye time frame ndogo ili kuendelea kumonitor entry. Anaweza kujikuta tuna miss entry kwenye time frame kubwa. Utakuja kugundua kuwa hapa pia kulikuwa na rejection kwenye hii area karibia mara mbili. Kwa hiyo Na some sort ya double top hapa, double bottom, sorry, double B, double bottom. Lakini pamoja na hii double bottom nakuwa na rejection kubwa. Sikuingia sokoni hapo, mwingine angeweza kuingia hapo. Sikuingia sokoni hapo kwa sababu nijua targeted area ni hii zone hapa, at least iguswe au ikaribiwe, kwa sababu ni area ambayo imeguswa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo nafikiri block iliyopo hapa buyers wengi wataingia hapo, kwa hiyo tunaweza tukawa na huge push kwenda juu. Kwa hiyo tuliendelea kusubiri ili kupata perfect entry. Yes, kwangu mimi hii ilikuwa ni perfect entry kwa sababu ilikuja near zone yangu, ilikuja near zone yangu na ika reject pia, ikaita ika engulf previous candle. Na nikiangalia kwenye hii zone ambayo imerudi, of course tuna iligusa hapa, ilikuwa na area of interest hapo, ilikuwa na area ya interest maeneo haya yeah. Kwangu mimi ilikuwa enough kuchukua hii kama confirmation na nika place trade hapa ya kubuy baada ya hii candle kufunga. Okay, nikaweka stop loss ticks 100. Okay, kaenda kuangalia area ambayo inaweza ikawa nzuri kwa ajili ya take profit. Basi nikaweka take profit yangu hapo pip 300, ticks 320. Baada ya kupata hii move kubwa, nisogeza stop loss yangu kwenye entry chini kidogo ya hii tail, chini kidogo ya hii tail ili niwe salama, niwe salama. Baada ya hapo niliacha trade yangu iendelee kurun. Nikirudi kwenye 1 hour naweza tukapata clear structure, ila pia nikichora trend line hapa kabisa hapa imegusa kwa mara ya kwanza. Okay, baada ya hapo, okay, hii ndo confirmation namba 3. Okay, big rejection and engulfing candle. Kwa confirmation ya tatu ilikuwa ni candlestick pattern. Okay, ya tuone kama tulipata hii faida ambayo ni zaidi ya 1 to 3 risk to reward ratio. Okay. Ukiangalia hapa tulienda moja kwa moja kwenye profit. Okay, sikuishia hapa kwenye hii trade kwa sababu ukiangalia ni huge break to the upside, bado nilitegemea rejection. Baada ya hapo nione kama naweza nikapata entry nyingine. Kwa hiyo baada ya kutoka hii entry nilitegemea kupata rejection, na kwa bahati nzuri zaidi nikawa nimepata rejection kubwa.
Rejection ilikuwa kubwa sana. Kwa kwenye US30 na NAS100 ikipata rejection kubwa hasa hasa kwenye hii trading block ambao hapa kulikuwa na strong zone maeneo haya ambapo kama trade ingefika hapa basi buyers wasingekubali wamepush hii trade mpaka hapa juu ije tena hapa iwatoe na hasara. Kwa hiyo lazima order nyingi zitaongezwa kwenye hii order block. Kwa hiyo nilitegemea ikifika hapa mtafute confirmation nyingine. Confirmation ya kwanza ni hii order block, tafute confirmation nyingine ya candle labda kwenye dakika 15 ili kuona kama tunaichukua hii trade tena. Okay, subiri tusubiri, nirudishe hapa nyuma kwa sababu TP yetu ilikuwa hapa nyuma kidogo. Subiri, kumbuka kwenye kutrade patterns ni key, patterns ni key na trend ni rafiki. Patterns ni key na trend ni rafiki. Ni muhimu kusubiri perfect entry. Unaona hii ilikuwa push kubwa upside. Kwa ingia entry yangu ya pili hapa, kachukua hapo hapa tulichukua ticks kama 230 kwa 1 to 2 risk to reward ratio. Okay. Bahati mbaya hii tulianzia kwenye hasara, lakini all was good kwa sababu risk ilikuwa managed. Ilitegemea kuwa ikivunja tena hapa kwa sababu ilikuwa na strong weak rejection. Kwa tulitegemea ikivunja hapa ilikuwa inakuwa invalid, lakini pia kwa sababu tulikuwa na 1 to 3 risk to reward ratio kwenye entry ya kwanza, kwa tulikuwa tayari ku lose, tulikuwa tayari ku lose, tulikuwa tayari ku lose ticks 100 kwa sababu tayari tulikuwa na faida ya ticks 300, kwa bado tungebakiwa na ticks 200 zingine. Kwa jumla ya ticks ambazo tulichukua hapa, tulichukua ticks zaidi ya 550. Kumbuka hii pair ina move kwa speed kubwa. Kwa watu wenye mitaji midogo sio salama kabisa ku trade. Hakikisha una mtaji angalau kuanzia dola 100 na kuendelea. Kwa watu ambao wana mtaji mdogo, kwa mtu wa dola 100 mpaka dola 500 tumia lot size ndogo iwezekanavyo, kwa sababu hii pair ina move sana. Kwenye hii entry ya pili, kozi hii ndio ilikuwa TP, lakini mimi niliacha hii entry run baada ya kuweka SL hapa. Nataka kuona kama ningepata profit zaidi, kitu ambacho nilifanikiwa secure zaidi ya ticks 600 kwenye hii trade, kwenye hizi trade mbili. Kwa ni secure zaidi ya ticks 600. Okay, hii ni three confirmation channel ambayo inakusaidia Wewe kufanya analysis na kupata elimu ya kufanya technical analysis ili kuendelea kuwa kwenye faida. Kumbuka, usichukue trade bila confirmation tatu muhimu. Confirmation tatu au zaidi, confirmation tatu au zaidi, unaweza ukachukua hiyo trade. Hata kama ukipata hasara trade moja, basi trade utakayoipata faida itafikia ile hasara. Kwa hiyo utaendelea kubakia kwenye faida wakati wote. Usitrade kwa miemko, kuwa na risk management nzuri. Trading ni big deal. Okay, kumbuka kusubscribe channel yetu ili uweze kupata notification kila ninapo upload video mpya. Uendelee kujifunza siku hadi siku, kujifunza huwa hakuishi. Asante kwa kunisikiliza. Ciao.